Mwenyekiti wa Simba Arusha. Leo tumeondoa magari matatu kwa maana ya kosta tatu kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam kwa mchezo wetu wa kesho. Mchezo muhimu kabisa ambao tunakwenda kucheza na Al Ahly. Sisi kama wana Simba Arusha tumeitikia kile ambacho klabu yetu imetuelekeza kwa maana ya kwenda kujaza uwanja wa Mkapa na kwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu kama mchezaji wa 12, mshabiki mchezaji wa 12. Kimsingi mchezo huu ni mchezo muhimu sana na sisi tunaamini timu yetu inakwenda kufanya vizuri kama ambavyo imeshawahi kufanya, lakini hii ni hatua muhimu ambayo tumekuwa tukitamani na ndiyo malengo ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali. Kipindi hiki Ahly wamekuja kipindi kigumu na kipindi kibaya sana, kipindi ambacho mnyama anahitaji matokeo kwa ajili ya kwenda hatua ya nusu fainali. Na kimsingi tunaona kabisa timu yetu ina uwezo wa kufanya hivyo, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo timu yetu imeonyesha uimara katika klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa timu yetu inakwenda kuvuka, na sisi kama Arusha tunakwenda kuipa nguvu tukiwa na kifua mbele na bila wasiwasi yote, pasi na shaka na klabu yetu ambayo tunaiamini tunakwenda kuvuka hatua hii.
Jumla wameondoka wanachama wangapi na mwamko pia ulikuwaje?
Mwamko ni mkubwa sana ukizingatia hiki ni kipindi kinakwenda cha sikukuu ya Pasaka, lakini ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia wanasimba wa Arusha wamejitokeza. Hivi sasa tuna mashabiki 90 walioondoka kwa maana ya kosta tatu, lakini kuna magari binafsi pia yameondoka wanachama wetu. Kuna takriban wanachama 120 ambao wamekwenda na wengine wamepanda mabasi, lakini ni wanachama na wameomba baraka za wanasimba ili kufika Dar es Salaam na kuipa nguvu klabu yetu.